Sio mchezo, nimekuwa bopa. Nafurahi sana leo, pesa zangu ziko hapa na nenda ziksa.
Ramlitha, una mpango gani na Maria? Hivi unajua huyu amebeba kiumbe tumboni mwake na anatufanyia mchezo kutuambia baba mtoto ni nani? Sisi tutakuja kuhangaika naye hapa na tutabeba majukumu ambayo hayatuhusu. Ni afadhali tungejua kwamba huyo baba wa mtoto ni nani, na akipatwa na shida tutampeleka wapi? Ikitokea la kutokea, familia yake tunaijua. Ramlitha, unajua saa nyingine wema unaweza ukazaa kitu kibaya.
Ina maana hajazungumza na wewe? Nilimpatia nafasi ya kuweza kukuambia kwamba baba mtoto ni nani, yeye peke yake kwa mdomo wake, bila mimi kufunguka. Unajua, kuna wakati mwingine inabidi wape na watu nafasi ya kuweza kuzungumza kile ambacho kiko ndani yao na ukweli wote. Huyu msichana singeweza kumfukuza na tayari ni mjamzito, na ujauzito sio wa mtu mwingine bali ni wa Jose.
Nilijua tu huu ujauzito utakuwa ni wa mtu wa kule ndani, kama sio Isaac basi ni Jose mwanaye. Sasa unaona ameenda kujibebea mimba ya Jose. Jose ana kazi gani? Ye mwenyewe anakaa pale kwa mama yake bure. Sijawahi kumwona Jose akiwa anafanya kazi. Kwanza ni mtu ambaye hapendi kazi kabisa. Watawezaje kumlea huyu mtoto? Na tayari Jose anafahamu kuhusiana na ujauzito huu ili abebe majukumu yake. Manake sisi hatuwezi kumsaidia kuweza kulea. Wana nyumba kubwa, wana familia. Akamwambia mama yake amempatia msichana ujauzito.
Jose anafahamu kwa sababu mimi niliwakutanisha Jose na Maria ile siku ambayo Maria ameondoka hapa nyumbani, nikakwambia kwamba ametoka ameenda kutembea. Sikutaka kukwambia ukweli kwa sababu nilikuwa nataka aweze kufunguka mwenyewe kwa mdomo wake, lakini kwa sababu ameshindwa, sasa mimi itabidi tu niwe mkweli. Lakini Jose alichokuwa anakitaka ni aendelee kukaa hapa, alafu atamkodia sehemu ya kukaa akapate kukaa huko. Kwa hiyo mimi nilikubaliana naye kwa sababu siwezi kumfukuza hapa.
Sasa naelewa. Je, ulifanikiwa kuongea na Jose wewe peke yako?
Ndiyo shangazi, niliongea naye na aliniambia kwamba nilimwambia bebe majukumu yake, akaniambia kwamba nimvumilie kiasi. Lakini pia unajua kitu ambacho nimefikiria kwa sasa, sio vizuri kumwondoa huyu msichana, na nitakuomba shangazi uweze kuwa na kaba kupita kiasi. Ukikutana hata na Jose au babake usiseme kitu chochote, kwa sababu huyu msichana atatusaidia. Unajua atatusaidia katika nini? Katika swala lako. Huyu msichana ndiye aliyekuja kuniambia kwamba sisi tunachunguzwa, na Jose ndiye aliyemwambia baada ya dokumenti kupotea nyumbani kwao.
Lakini sasa Ramlitha, huyu msichana sio wa kumwamini. Ina maana kama ana mahusiano na Jose, tutakapoongelea mambo yetu anaweza kayabeba na kuyapeleka kwa Jose. Unajua mapenzi upofu.
Ni kweli shangazi, na ndio maana wakati mwingine mimi huwa siongei vitu vingi sana hapa. Vitu vingi huwa napenda tukiongea vitu vya maana tuweze kuwa nje ya hapa. Na ninachokiomba ni Jose aweze kupata hiyo nyumba, aweze kumhamishia huko ili waweze kubebana msalaba wao wenyewe, kwa sababu kumpeleka pale nyumbani kwao sidhani kama mamake anaweza kukubali eti Maria amerudi na mimba ya Jose. Wewe unamjua yule mama alivyo. Atawaka kiasi kwamba sijui nini kitatokea. Huo ujauzito unaweza kutoka.
Hivi nikuulize, yule kichwa duble unamjua vizuri? Unajua ameondoka na mamangu tokea jana, mamangu hajapatikana na hajarejea nyumbani. Sasa yule msichana wa kazi, nataka utuambie anaishi wapi, ili chochote kitakachotokea tusipomwona mamangu kwa siku mbili, ni lazima tuweze kwenda huko nyumbani kwao tukapate kujua amemfanya nini mamangu, kwa sababu haiwezekani. Yani mamangu anaaga tu eti anaondoka nyumbani bila kuwa na taarifa zozote za msingi. Hicho ni kitu ambacho kimenitishia sana.
Bosi, usijali, yaani nimekuja kuniletea matatizo. Nilidhani nakuwa msaada, lakini kumbe nimekuja kuwa tatizo. Nitakupeleka hata kwa wazazi wake ukitaka, na nimeshapiga simu huko, ikawa nauliza iwapo Kibwaya amefika huko, na je, kuna mama watu ambaye anatembea naye amefika naye huko, lakini wanasema kwamba hajafanikiwa kufika huko. Sasa sijui na wapi atakuwa ameelekea jamani. Yaani napata wasiwasi na mashaka, yaani hata kazi yenyewe kufanya nashindwa kufanya, nakaa kwa pressure, yani hata sukari yenyewe inapanda juu.
Kwa kweli mimi sitotaka kujua chochote kuhusiana na hilo kwamba hajafika nyumbani kwao. Nitawakamata wazazi wake na kuwatia ndani mpaka mama yangu atakaporejea. Yule ni mke wa bosi bwana, ni mama wa watu. Tunamthamini mama yetu, hatuna mama mwingine zaidi ya huyo.
Alafu huyo kichwa dubla anakuja tu na kuanza kumcheka mama, kwa sababu huo ni utekaji. Mama hawezi kuondoka nyumbani mwenyewe tu, haijawahi kutokea. Yaani akaenda mahali ambapo pasipofahamika, hakuna mtu yoyote ambaye anafahamu. Hapana. Kesho mamangu asiporejea, mpaka kesho unanipeleka kwa wazazi wake.
Lakini bosi, utamkamataje mzazi wa mtu wakati mhusika ni huyo msichana? Mimi nadhani tubandike mabango yake kila mahali ili aweze kukamatwa. Mimi najua bosi, ukiamua hili linawezekana, picha yake tu iweke. Na jamani, hivi kweli Kibwana anaweza kuyafanya hayo? Mbona ni msichana alikuwa mtiifu tu, anaweza kufanya kazi vizuri bila kufanya vibwanga vingi. Hii ni wapi tena jamani? Ah, wazazi wake Yesu wataniachia laana, kukamatwa tena kuwekwa jela.
Mimi hilo halinihusu. Ninachotaka ni kuwasumbua kama wanavyotusumbua sisi. Nadhani sasa bosi utakuwa umeshiba. Maanake bosi, yani tumbo lilivyokuwa la nguruma, minyoo sijui ilikuwa inakimbizana, sijui iligeuza kiwanja cha mpira. Bosi wangu mimi nikawa sielewi. Nilikwambia bosi wangu, kula bagia unazoziona, kula mayai, kula chochote unachokutana nacho ukiwa safarini, kwa sababu huwezi kujua huko unakokwenda. Eh? Lakini hebu niambie, umejisikiaje? Mganga kakutibu? Unaona namna ambavyo mganga alivyokushughulikia, yani amekushughulikia we mpaka karatasi tutazipata, au unasemaje? Hivi unajua namna nilivyochoka Kibwaya? Nimechoka kupita maelezo. Huyo mganga kwanza, hata ningejua ni mambo ya kuja kukimbia namna hiyo, ni kurufuka tu. Tunakimbia huku, tunakimbia kule, tunakimbia. Hizo karatasi ziko wapi? Siwezi kusema kwamba yule mganga amefanya kazi, japo amechukua pesa yangu. Shilingi 300,000 ni pesa nyingi. Eh? Hizo karatasi zisiporudi, nitarudi hapo kilingoni. Kilingoni nije ni mnyonge huyo mganga. Umnyonge mganga gani tena? Mganga yupi ambaye amekupa dawa? Haya masharti unayaharibu mwenyewe. Angalia namna ambavyo unavyosema. Huna imani we mwanamke hata kidogo. Hebu kwanza toa hayo mambo unayoyawaza. Wewe fanya kama umeshapata karatasi, umeshazishika karatasi mkononi. Kwani shida yako we mama nini jamani? Eh? Kwani shida gani jamani? Mganga kashakutibu. Wewe unataka urudi tena kilingeni kumnyonga mganga. Si ndio hapo utakapokuja kufa huko? Mimi nianze kuja kubebeshwa kesi ya mauaji wakati umejiua mwenyewe. Hebu tumalize kula hapa, tuondoke. Nifike kwanza huko nyumbani. Hizo karatasi nikute asijatembea zikarudi kule ambapo nilipozihifadhi, au mahali popote karibu na nyumba yangu. Ndipo utakaponijua kicha changu mimi kiko vipi. Imani gani? Yeye si mganga, anaweza kuona mambo ya mbali na anaweza kutabiria mtu. Kwanza mimi ni mwenda wazimu, na kujaje kwa mtu ambaye anaishi vichakani? Mtu hana mahali hata pa kulala, ameishi kwenye mti kama popo. Kwa hiyo wewe muamini mganga, lakini umetoa pesa yako. Mimi usije ukanirudisha tena huku, manake mpunga zinaniuma. Yaani kila mahali kuna waka moto, kwa mbio tulizokuwa natoka. Mimi nakusaidia tu kukimbia. Kwani wewe umemlipa mganga, umenilipa mimi? Eh? We mama wewe, nimejitolea nakwambia tena. Bado tu matatizo yatakuandama kwa sababu wewe kamdomo kamdomo mama. Yaani nakwambia leo madani nitapika nyama kubwa. Kidawa mwanangu ameenda huko mjini ni siku chache tu, lakini Kidawa ana akili. Kidawa ni msichana na akili. Nilizaa mtoto, nilijizaa mwenyewe. Yaani Kidawa anaweza kujisimamia na akaweza kumpa mama yake hata mambo ya maana. Na watu wakija hapa kuulizia masuala ya gongo, waambie mimi si muuza gongo, sikuzaliwa nikiwa nauza gongo. Tena watoke na mashetani na mapepo yaweze kuwatoka, kwa sababu hiyo kazi sifanyi.
Kiriki, unaonekana umepata neema kutoka kwa Kidawa, tugawane basi hiyo neema. Halafu Kiriki, mke wangu, jana usiku umeondoka, umeyeyuka katika mazingira ya kutatanisha, mke wangu. Kiriki, umeanza kutembea na wanaume wengine baada ya kuniona mimi, yaani kama vile sifanyi kitu chochote hapa nyumbani. Maanake ulivyoondoka usiku wa manane Kiriki, na ulivyokuwa na wasiwasi, inaonekana kabisa huko ulikokuwa na kwenda sio sehemu salama. Kiriki, nini kinatokea mke wangu? Hata kama mume wako sio mume, lakini bado kuna heshima.
Angalia vitu unavyowaza, ni upumbavu tu umejaa kichwani kwako. Yaani unafikiri mimi naweza kwenda kurukaruka kama njiwa huko kama watoto wadogo eh? Unafikiri mimi naweza kurukaruka kama njiwa kama watoto wadogo? Wewe usiniletee mambo ya ajabu bwana. Tena usitake kuniharibia mudi kabisa. Leo nimejipanga kuweza kupika nyama kubwa, tuweze kula na kuweza kufurahia. Nitakununulia na soda uweze kunywa, tuweze kufurahia hii siku ya neema ambayo imebadilisha maisha yetu. Alafu nataka kuleta ujinga hapa.
Sikusema kama umeruka mke wangu Kiriki, Nimesema tu kama kuna chochote unachokiona ambacho sio cha kawaida, heshima iwepo huku nyumbani, kwa sababu watu wa sasa watanidharau mimi madani. Ni kweli hata pesa sina, siwezi kutunza familia, lakini heshima mama iwepo. Ukiniambia baba, mimi natoka naenda sehemu fulani, mimi nakuelewa, lakini unaondoka hapa hata kuniaga uniagi. Sawa mke wangu, mimi nimekosa, ni makosa yangu. Mama, naenda kapike hiyo nyama tuweze kula, tuweze kushangilia kitu ambacho sikijui.
Yaani aliyekutonyoa hizo nywele kwenye utosi hapo, aliyekunyonyoa ndiye ambaye alinyonyoa na ile akili. Ndio maana unaongeaga upumbavu tu. Yaani unashindwa kuniwazia mambo mazuri, unaniwazia ujinga mimi. Ujinga tena kupita maelezo.
Kazi yako ni kama inakaribia kuisha mpenzi wangu, kwa sababu jana nimefanikiwa kuona mahali ambapo Ramlitha anapokaa, na sio sehemu ambayo ni sehemu ya kujificha, ni sehemu tu ambayo iko barabarani. Kwa hiyo kazi yangu mimi itakuwepo ni nyepesi, nitawavizia nione ni muda gani ambao wanatoka katika ile nyumba, alafu kisha niweze kuzama ndani na kuweza kutafuta hizo document. Ni lazima uweze, kama mna kopi mnaweza kunionyesha hizo document zinafananaje, kuliko kuanza kukaa na kuanza kusoma itachukua muda, lakini kuwa unajua zinafananaje ni rahisi kuzichukua, alafu unakuja kusomea mbele ya safari.
At least nimepata good news. Maanake nilikuwa nimekaa hapa na uchungu na mawazo na vitu vingi, lakini umenipa good news. Kama umeshajua mahali ambapo wanapokaa, basi ni rahisi sisi kuweza kupata hizo document. Unaweza kuniambia ni muda gani ambao unataka kwenda? Tunaweza kwenda, mimi nikapaki mbali na wewe ukasogea pale kuweza kuona kama watakuwa wametoka ama wapo. Kama watakuwa wametoka itakuwa ni jambo zuri. Nitamwambia baba yangu aweze kukuonyesha hizo document namna zinazofanana. Ni lazima atakuwa na kopi yake katika software.
Yaani usijali kabisa mpenzi wangu, mimi pale naenda kujitolea kwa sababu yako, na nakuhakikishia hizo dokumenti nitazileta na kumkabidhi baba yako, na iwapo mzee wako hatanisumbua tena katika masuala ya kazi yangu, kwa sababu nitakuwa nimecheza swala kubwa sana katika familia yenu. Na mpenzi, asante kwa ile pesa ulionitumia, imenisaidia na nimeweza kusogeza vitu vyangu kwa ukubwa zaidi, na ndio zilizonitia morali mpaka mimi kwenda kutafuta mahali ambapo huyu kinyago anapokaa.
Usijali Oscar, hiyo pesa ilikuwa ni kitu kidogo sana kwangu. Yaani hichi unachokwenda kukifanya ndo kikubwa zaidi, na nakuahidi ukifanikiwa kuweza kukifanya, nitakupa mapenzi moto moto, nitakujali na kukupa nyingi pesa zaidi ya hizo. Lakini pia sio pesa tu, nitakupatia cheo, utakuwa yani wewe ndo ambaye unasimamia hawa mbigiri hapa ofisini. Sitotaka mtu aweze kukushushia nidhamu. Japo baba yangu amechukua hicho kipawa cha kuweza kuajiri watu, lakini nitakirudisha tena katika mikono yangu na nitakuweka pale juu, mpenzi wangu.
Jamani mpenzi wa Facebook. Na ulipotea, ulikimbia. Yaani mbio ulizotoka nazo nahisi kama mbio za farasi, kama ulikuwa umepanda farasi. Kwa sababu tu kukuomba pombe au vitu gani? Mbona tena kunijibu meseji yangu? Nikakwambia mpenzi la Azizi nimefika nyumbani. Basi ungeniambia basi pumzika mpenzi wangu, hata kunipa moyo. Ndo tena ukanipiga bloko. Kwa nini nikosea wapi? Au vinywaji nilivyokuwa nakunywa nilikutishia sana? Nilikuwa kama yani msukule pale. Lakini vipi mwenzetu? Unaendeleaje mwanaume mchoyo wewe?
Nadhani nilikuambia baada ya pale, mimi sikufahamu na wewe unifahamu. Sikujua kama ningekuja kukutana na kituko cha namna hiyo, manake wewe ni kituko cha rajali. Vitu ulivyonifanyia pale, unaamka na kuanza kupanda juu ya meza unaanza kucheza. Umekunywa pombe zangu, umenisumbua na bado tena nianze kuwasiliana na wewe. Sikiza nikwambie msichana, tafuta wanaume wa sampuli yako. Mimi sio mwanaume wa sampuli yako.
Sampuli yangu zikoje? Sampuli yangu zina rangi gani? Wewe unajua wanaume wa sampuli yangu? Kaka vipi? Mbona unakuja hivyo? Mbona unakuja hivyo? Unanipa kibega eh? Kaka sikiza nikwambie, mimi wala hata niko sikupendi. Mwenzangu, nilikuja tu pale niweze kunywa pombe, niweze kufurahi, hayo ndo mambo yangu na kula chakula. Kiukweli ulinunua. Japo kishingo upande ulikuwa unagubu mwenyewe umevuta mdomo, lakini mimi nilikula. Na kushiba nilishiba. Mimi na mpenzi wangu nampenda sana. Usinione niko Facebook natafuta wapenzi, natafuta namna ya kuishi maisha magumu. Wewe kwani uone?
Sawa basi, hakuna haja mimi na wewe kuongea. Wewe ni kama kiruka njia tu. Wala sijui kwa nini nimesimama hapa eti naongea na wewe. Wewe ni nani kwanza? We msichana, hebu nenda na shughuli zako bwana. Na ukinikuta mahali popote usinisalimie wala kufanya kama tunajuana. Mimi na wewe hakuna mahali tunapojuana, juania. Tafadhali sana. Kukupa chakula na pombe isiwe sababu. Umesikia wewe? Sijui ulikuwa unajiita Chikuke, sijui kitu gani.
Niite jina langu vizuri jamani, niite jina langu vizuri. Mamangu aliponizaa alinipatia jina zuri sana, naitwa Ashikuke. Unaweza ukaniita hivyo. Sio wewe ulikuwa unataka sana tuweze kuonana, yaani kwa kuniona tu nimebinua kitako changu mpunyengo ukaona he, hapa umepata mwanamke eh. Ulijua umekutana na zoba. Mi ndo Ashikuke, mtoto wa Uswahilini, huna chochote cha kuweza kukifanya. Kaka nenda mwana kwetu, jogoo akitaka kwenda sisi tunamwacha aende akachinjwe na hao wanaowaona kwamba wa maana kwake. Bye kaka.
Dadi, idea yangu mimi imeanza kufanya kazi. Oscar ameshatambua mahali ambapo Ramlitha anapokaa na Cheryl. Kwa hiyo ni rahisi sana yeye kuweza kuzipata document. Hapa tunavizia muda tu akiondoka nje ya ile nyumba yao, tuweze kuingia huko na kwenda kuzisakanya. Nadhani sasa umeona namna ambavyo Oscar anavyojituma baba. Huyu Oscar ni mtu ambaye ukimpatia kazi anafanya kazi kwa wakati. Sioni haja ya wewe kuweza kumchukia wala kuweza kumwekea maisha magumu hapa ofisini. Kuna watu wa kuwafanyia hivyo, lakini sio huyu mtu amejitoa kwa ajili yetu.
Amejitoa kwa ajili yetu, ameshaleta document hapa. Kujitoa kwa ajili yetu maana yake ni nini? Si anafanya kazi hapa na muda wote amekuwa amefanya makosa, lakini yuko bado hapa na analipwa mshahara, si ndio? Sasa unataka mimi nianze kumpatia vitu gani vingine? Unajua Helen, wakati unapowaza waza kama wewe ni boss wa hii kampuni na hii kampuni inabidi iendelee mbele bila kuonea watu huruma wala kuangalia watu kwa jicho la kutaka kuweza kuwapa zaidi wakati hauna cha zaidi.
Sio kwamba tunatoa zaidi baba, lakini mimi napenda mtu anapofanya kazi apewe haki yake ya msingi, lakini sio kuonewa. Baba, huko ulikokuwa unafika wewe ni mahali ambapo kabisa, yani palikuwa sio mahali pazuri. Lakini baba yangu, hilo sio lililonileta hapa. Mama amenipigia simu, ameniambia yuko salama na yuko barabarani anarudi, na atakuja kutuelezea ni kitu gani ambacho kilichompata mpaka akaamua kuondoka na kwenda kuzitafuta document huko alikoenda.
Heleni bwana wewe, yaani unapenda kupoteza muda. Si nilikwambia mama yako ni mzima na ameondoka kwa akili zake kwenda huko alikoamua kwenda yeye. Aya, ameenda kutafuta document, atakuja kueleza amekuja na document ama natakiwa nikaa hapo nikiwa namsubiri akiwa analeta hadithi yake. Sikiliza nikwambie mwanangu, huu sio muda wa maneno, tutapoteza kila kitu tusipokuwa makini. Nyinyi fanyeni vitu vya ajabu ajabu, mtakapolala nje mtajua namaanisha kitu gani.
Ha, bosi mtoto, vipi hujapita hapo ofisini siku nyingi jamani? Sijakuona siku nyingi bosi mtoto. Jamani, na umependeza bosi mtoto. Yaani mabosi wangu wote wapewe kiti cha mbele mbinguni. Mimi mtu wao nitaubeba na nitachoma mimi. Yaani nasema tena bosi mtoto, ningetaka kufahamu mamako amerudi, kwa sababu ule mfanyakazi nasikia niliyemleta amekuwa kimbwanga. Yaani amekuwa yeye ni kama yani tawire tawire mpwa mambo mengine.
Ah, wewe unaongea na nani namna hiyo? Hapa nimekuja kumuona mzee, nataka kujua mzee yupo ama hayupo. Hayo maswala ambayo unayoniambia mimi siyaelewi. Tawire ndo vitu gani? Unaongea vilugha gani? Alafu nani anakuambia kwamba uweze kuongelea maswala ya nyumbani kwetu? Wewe ni mwanafamilia? Wewe unatujua sisi? Unaongea maswala ya familia yetu, wewe yanakuhusu nini? Badala ukae hapa na kuweza kuwapokea wageni vizuri, kuweza kuzungumza nao, unaanza kuongea maswala ya kipuuzi.
Bosi nisamehe sana, lakini nilikuwa nakisema tu kile ambacho bosi Helen amenieleza. Na yule msichana wa kazini mimi nilimleta, nilitaka kumsaidia mama yako kwa jinsi ninavyopenda familia yenu, imenipatia ugali na kuweza kuniweka hapa. Jamani, ningekuwa barabarani labda ningekuwa nimekamata kibobo naomba, lakini umenipa ajira, nimeweza kukaa hapa, nikawa nafurahia bosi wangu, sikujua kama na hilo la kuuzi. Baba yako yuko na kikao na isi na bosi Helen, kwa hiyo itakubidi uweze kusubiri kidogo. Samani bosi, nisamee.
Next time, kabla hujafungua huo mdomo wako, ujue kwamba huyo unayeongea naye ni nani. Nadhani unaelewa vizuri. Sitaki kuja hapa na kuanza kubeba maswala ya upuuzi, wala kuanza kukaa hapa na kuanza kuongelea maswala ya nyumbani kwetu. Hayo sio maswala yaliyonileta hapa. Sawa, naomba umwandikie baba ujumbe, mwambie niko hapa. Kama au mpigie simu, mwambie niko hapa, nina mazungumzo na yeye. Hicho ndo ninachokitaka, na sio hayo maswala unayokuja kunieleza hapa ambayo yasiyonihusu.
Yaani watoto wako wakafikiria mimi naweza kukuteka mama yangu. Mimi nikakuteka nikakupeleka wapi? Kwa hiyo hapo wenyewe wako na furaha kwa sababu mama wao hajatekwa. Kwa hiyo mimi mnanichukuliaje kama kichaa au nungunungu au vitu gani? Walitaka wanipeleke polisi. Tena ukifika nenda kasafishe jina langu. Unakajua kale kasiri ketu. Au nianze nikifika pale naanza kuropoka.
Tulienda kumloga baba watoto kwa sababu mmoja wa watoto wake sio watoto wake. Hivi wewe Nyarugusu unaweza kufunga huo mdomo? Nyangume mkubwa wewe, kwani ni mpaka uanze kupiga kelele? Si tunaenda sasa hivi. Umeniteka sasa, ningeweza kuwapigia simu na kuweza kuongea nao. Yaani mimi kusikia tu sauti ya mwanangu akisema kwamba alifikiri kwamba mimi nimetekwa ndo unaanza kuongea namna hiyo. Ni kusikia umefungua mdomo wako. Huwezi kuniharibia maisha wewe. Yaani nitakufa kifo kimoja na wewe. Sio kaniletee ujinga hapa. Ukamwambia mume wangu, mwambie mume wangu, wewe unamjua wewe. Unajua ni wapi ambapo tulikutana mpaka tukaanzisha mahusiano. Sio kaniletee shida mimi. Bimdochi, Bikidoshio, kwani unapaniki nini? Mimi ndo nikutuma ukapate kuzaa na mtu mwingine. Kwanza umezaa na nani? Ha? Mbona nitishia maisha? Sikiza nikwambie, tumetoka kwa mganga, mimi na wewe tuna siri zetu, si ndio? Tukitoka hapo tunaenda kusema kwamba tulitoka kwenda kuabudu, kwenda kuomba makaratasi yaweze kurejea, si ndivyo? Kwani tunaenda kusema kwa waganga? Na hiyo nimekutishia tu, kwani naweza kumwambia? Mimi mwenyewe pale nataka kula vizuri. Sikiza nikwambie. Alafu kuna matunda niliyaona kule kwenye friji. Yaani yako kama maembe lakini sio maembe. Yamekaa hivi kama lile tunda la Adamu lililochorwa kwenye kitabu. Tunda gani lile? Usinisumbue. Niache nikae nitulie nifike salama. Sio kaniletea ujinga hapa. Na nikukuta unakula hayo matunda. Hayo matunda anakulaga mume wangu kabla hajaenda kazini. Unataka kula tunda la Adamu, wewe unayajua matunda ya Adamu. Ulikuwepo kipindi cha Adamu. Sio kaniletea ujinga wako hapa. Tena usifanye kama unanizoea sana. Siri gani? Kwani mimi nimekwambia nimetoka kwa mganga? Yule ni mganga yule au safura ilikuwa imesimama mahali napiga piga kelele? Kwanza zile hela zangu sasa hivi nazitaka.